Habari YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara, na kama ni mwenyeji karibu tena. Katika video hii ya leo nimewaleteeni steaming bora ya nywele zote ambazo zinadumaa, nywele ambazo zinakatika, nywele ambazo zinabadilika rangi, ambazo zimeharibika kwa ujumla. Kwa hiyo ungana na mwanzo mwisho mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika. Okay, basi hatua ya kwanza mimi nimefanya pre-poo kama mnavyoona hapo, nimevaa kofia, nikawa nimefanya pre-poo kwa muda wa lisali moja. Yaani pre-poo unachemsha mafuta kisha yani unapasha moto yapate uvuguvugu, kisha unapaka katika nywele zako kabla ya kuziosha. Then unavaa hiyo satin bonnet au mfuko wowote ule wa plastiki, kisha unakaa nazo kwa muda wa lisali moja, ndipo unaenda kuosha nywele zako. Basi baada ya kupaka pre-poo nikaanza kuzichambua nywele zangu kwa mikono ili sehemu yote ambayo zimejifunga funga ziweze kuachia. Usipitishe kichanuo katika nywele kavu, maana zikiwa kavu zinakatika haraka sana. Kwa hiyo hakikisha unachambua nywele zako kwa kutumia mikono yako mwenyewe, yaani vidole viingie katika nywele, uchambue vizuri. Na kumbuka muda huo kuna mafuta ambayo umefanyia pre-poo, kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo fanya kama unavyoona hapo kwenye video. Okay, basi baada ya kufanya pre-poo yangu nimeenda kuosha nywele. Kwa hiyo nimeosha nywele, hilo ni povu la kwanza, ndio naonesha namna kuosha nywele zako. Lakini baada ya hapo nitaenda kuosha povu la pili tena. Kwa hiyo unavyokuwa unaosha nywele zako hakikisha unadili sana na ngozi ya kichwa kwanza. Hakikisha ngozi ya kichwa imekuwa safi. Yaani sugua ngozi ya kichwa mpaka uchafu wote uliogandaganda kwenye ngozi ya kichwa uweze kuisha vizuri, ndipo uendelee kusugua sehemu nyingine. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo kwenye video, nasugua ngozi ya kichwa, maana ngozi ya kichwa ndio kila kitu. Ngozi ya kichwa ikibaki na uchafu umegandaganda, utakuwa unafanya kazi ya bure, kwa sababu bado utakuwa ule uchafu bado upo kwenye ngozi, na ngozi kumbuka ndio inabeba nywele. Kwa hiyo hakikisha unasugua ngozi ya kichwa muda mwingi zaidi. Okay, basi baada ya kuosha nywele zako, hatua inayofuata andaa kichanuo cha plastiki, kwa sababu kichanuo cha plastiki kama kikutana na nywele ambayo imejikunja kitapinda, hakitopita pale, manake hakitokata nywele. Lakini kichanuo cha mbao kama nywele imejikunja sehemu na chenyewe kimechubuka sehemu, manake ikipita pale inakata nywele. Kwa hiyo mnashauriwa mtumie vishanuo vya plastiki ili mzuie nywele zenu zisikatike. Kisha baada ya kuosha nywele zako hakikisha unazichana ili zilainike. Hakikisha unachana nywele zako zikiwa zina maji ili ziweze kulainika vizuri na zisiwe na madhara yoyote. Nywele zikiwa kavu ukichana ni rahisi sana kukatika kutokana na ukavu wake. Kwa hiyo tunachana kichwa kizima mpaka nywele zote zilainike vizuri, kisha hatua zingine ziendelee. Okay, sasa hapa naenda kuwafundisheni steaming ambayo inaenda kutumika leo. Steaming, kitu cha kwanza unatakiwa kuwa na asali mbichi. Kwa nini asali mbichi? Kwa sababu ina virutubisho vyote. Kwanza, asali mbichi ina antibacteria ambayo inapunguza madhara mbalimbali kwenye ngozi ya kichwa. Kwa mfano, madhara ya mba, madhara yote ambayo yanaweza kuaffect ngozi ya kichwa inatoa kabisa. Pia ina antioxidant properties ambazo huzuia changamoto kama vile kukatika, kudumaa kwa nywele na vitu mbalimbali kama hivyo. Cha pili, hii asali mbichi ina seal in moisture, kwa hiyo inafanya nywele yako ishine na pia ikae na unyevu masaa mengi sana. Pia ina protein, minerals na vitamin mbalimbali. Kisha tunachukua maji ya mchele. Huo mchele nimeloweka kwa muda vile wa masaa 3 kwenye hicho kichombo kama mnavyoona hapa kwenye video. Maji ya mchele yana vitamini vyote muhimu kwa ukuaji wa nywele zako, kwa mfano vitamini B na E. Pia ina amino acids, pia ni antioxidant. Antioxidant kama nilivyosema hapo nyuma, inazuia changamoto zote za nywele kama vile katika nywele kudumaa, nywele kuwa yani katika ovyo, kuwa ngumu, kubadilika rangi. Kwa hiyo mchanganyiko wa vitu hivi viwili ni bomba sana kwenye ukuaji wa nywele zako. Yaani kama haujawahi kujaribu, naomba ujaribu, maana tunaunganisha virutubisho vyote. Tunaunganisha antibacteria na hiyo amino acid na antioxidant ili uweze kupata matokeo mazuri katika nywele zako. Kwa hiyo naomba msiache kutumia hii steaming. Okay, basi tunachoenda kufanya sasa hivi ni kuchanganya maji ya mchele. Ule mchele nishatoa, yamebakia maji peke yake pamoja na hiyo asali. Yaani ni mchanganyiko ambao una virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo tunavichanganya kwa pamoja kama unavyoona hapo kwenye video ili tuanze process nzima ya kuweka steaming kwenye nywele zetu.
Hivyo basi, hatua inayofuata ni kuchanganya vizuri mchanganyiko wa asali pamoja na maji ya mchele. Kama mnavyojua, vitamins vyote muhimu tunavichanganya vya kwenye asali na kwenye maji ya mchele. Hii steaming ni steaming ambayo watu wengi hamjawahi kuifanya, lakini huu mchanganyiko wake una nguvu zaidi ya steaming zingine. Kwa hiyo naombeni mkafanye. Hakikisha unachanganya vizuri kiasi kwamba yaani huwezi kutambua kama kuna maji ya mchele na asali mpaka rangi ibadilike na iwe rangi moja na vichanganyike vizuri.
Okay wapendwa, mimi leo naenda kutumia kifaa hicho nachoona hapo kwenye video, ni chupa ya kuspray maji au spray bottle. Kama hauna spray bottle, basi tumia tu mikono kupaka steaming yako katika nywele zako. Kama una spray bottle tumia kama ninavyotumia mimi hapo kwenye video.
Na hapo kwenye video nitachukua spray bottle kisha nitaweka ule mchanganyiko ambao nimeuchanganya wa asali pamoja na maji ya mchele, kisha nitauchanganya kidogo tena ili uweze kuchanganyika vizuri zaidi. Basi hapo ipo tayari kwa matumizi kabisa. Okay, basi baada ya hapo hatua inayofuata tunaenda kupulizia steaming yetu kama mnavyoona hapo kwenye video. Kama hauna hichi kidude cha kupulizia maji au spray bottle, chukua maji yako kisha kata nywele zako kwenye mfungo wa mabutu yani. Kisha unaweza kutumia mkono kuchota maji, unapaka nywele zote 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 kwa kutumia butu moja moja. Yaani funga nywele zako kwenye mabutu zikiwa bado zina maji. Kisha chukua maji yako haya ya steaming, paka kwenye kila butu. Fungua butu moja moja unapaka kisha unalifunga moja moja, unakata kisha unalifunga, kisha maji yameingia mpaka kwenye ngozi. Kwa hiyo mimi nitatumia spray bottle. Kwa wale wenye spray bottle, basi hatua ndo kama hii hapo mnaona hapo kwenye video. Ni nyepesi sana. Na imani tunaelewana wapendwa. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, kisha una massage ili steaming iweze kukaa vizuri kwenye nywele zako. Yaani massage vizuri kwa muda wa dakika 3 hivi. Tumia tu kumassage ngozi na nywele zako vizuri sana. Basi baada ya hapo, vaa kofia ambayo haitopitisha unyevu kirahisi. Kama una kofia zile za kuogea za plastiki vaa. Mimi kwa sababu sina, nitatanguliza mfuko wa plastiki kidogo ngoja ukae pote, kisha navaa satin bonnet. Nitakaa nazo kwa masaa 2 ili joto liingie ndani ya nywele zangu. Okay. Basi baada ya masaa 2 kama mnavyoona hapo kwenye video, nywele zangu zilikuwa zimeshaiva tayari, yani joto lishaingia la kutosha kama mnavyoona hapo kwenye video. Kisha natoa hivyo vitu vyote ambavyo nilikuwa nimejiwekea kichwani ili hatua zingine ziendelee. Ukiangalia nywele zangu zinakuwa zimeiva kabisa, yani steaming imefanya kazi vizuri. Masaa 2 ni mengi kukaa na hivyo vitu kichwani. Kwa hiyo steaming imefanya kazi vizuri kama mnavyoona hapo kwenye video. Nywele zangu ni laini kwa sababu nilizichana mara ya kwanza. Hakikisha unachana nywele zako zikiwa zina maji kama ulivyoona pale nyuma.
Okay wapendwa, basi baada ya kuosha nywele zangu na kufanya vyote hivyo, nimemaliza nipaka steam, nipaka leave condition, nimepaka na mafuta katika nywele zangu, kisha nazinyoosha. Nanyoosha kwa njia ya asili, njia ya uzi. Situmii vifaa vya moto. Kama mnavyoona hapo kwenye video, leo nimeamua kufunga mabutu makubwa makubwa kwa sababu sina mpango wa kufumua leo wala kesho, nipo tu. Kwa hiyo nitafumua siku nyingine, hata baada ya siku 3 nywele zangu zitakuwa zishanyooka. Kama wewe unataka kufumua leo, basi funga mabutu hata 6 hivi ya uzi, yananyoosha vizuri sana. Wapendwa, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Nakumbusha tena, kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe ili uzidi kupata video zangu kila ninapotoa. Na leo sijaonyesha namna ya kupaka leave condition na kupaka mafuta kwenye nywele zako, lakini hapo chini kwenye description box ya video hii kuna video ndaonyesha mjifunze namna ya kupaka leave condition na kupaka steaming, I mean na kupaka mafuta kwenye nywele zako baada ya kuosha. Kwa hiyo leo nimeishia hapo ili mkaangalie hiyo video nyingine. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni, pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Lakini kitu ambacho nawasisitizeni leo ni kwamba naomba msisahau, sio kusahau tu, lakini pia msipuuzie hii steaming kwa sababu Mchanganyiko wake umebeba vitamins au virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wa nywele ya aina yoyote. Yaani kama mzoea kufanya steaming ya parachichi na nini, basi naomba uende ukajaribu steaming ya asali pamoja na maji ya mchele, kisha utakuja kunipa jibu hapa. Lakini hakuna majibu ya haraka. Hakikisha unafanya hivyo at least kwa mwezi mzima, kila weekend utaleta majibu hapa kwenye videos. Kwa hiyo guys, kwaherini mpaka siku nyingine.